Sasa qualification ya kwanza, sifa ya kwanza ya askari wa Yesu, ya mwanajeshi wa Yesu ni ipi? Hapa nimeandika akili za kujua nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote ambaye ni askari wa Yesu ana akili ya kujua nyakati. Nyakati hizi natakiwa niombe, nyakati hizi natakiwa nifunge, nyakati hizi natakiwa nifurahi, nyakati hizi natakiwa nilie. Ndio maana kwenye Mhubiri anatuambia hivi, kila jambo lina wakati wake na majira yake. Kwa kama askari wa Yesu yafahamu majira na nyakati. Fahamu, uwe na akili hizo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Fungua Nyakati 12. Nyakati 12:32. Mambo ya Nyakati wa kwanza 12:32. Utaona ni watu wa namna gani ambao walikubali kumfuata Daudi na kubeba kusudi la Mungu. Hawakuwa watu tu ambao ni wazembe wazembe, hapana. Walikuwa ni watu ambao wana akili za kujua nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza, utasoma kipengele A. Kinasema hivi, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati. Kipengele A hicho hicho, wenye akili za kujua nyakati. Walikuja maelfu mamia wakamfuata Daudi, wenye akili za kujua nyakati. Siku moja tulikuwa na kikao pale kanisani, kikao cha haya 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 ambayo siyapendi hata kuyasikia. Tumekaa, nikaa nimekaa na mtumishi mmoja, ni mtumishi wa Mungu mzuri, mhubiri. Tumekaa, kinaendeshwa kikao kile, jamani, kwa tatizo gani wana kanisa? Tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Watu hawa wanaongea. Baadaye mtumishi akaninongoneza akasema, hapana bana, amenuna, yani amenuna. Hapana bana, ujue kuhani hajaitisha maombi. Hajaitisha maombi. Nikasema hapana mtumishi, sio kama hajaitisha maombi. Akiitisha hawawezi kuja hawa watu. Hawatakuja kwenye maombi. Hamna bana, hajawahi kuitisha kwanza maombi. Nikasema oh, huyu si askari wa Yesu, anayezifahamu nyakati. Ukizifahamu nyakati, usubiri mchungaji aitishe maombi. Tunajiorganize wenyewe. Oh, tuombe kwa ajili ya kanisa, tufunge kwa ajili ya kanisa. Huyo ndo askari wa Yesu, anajua nyakati hizi ni za kuomba, sio mchungaji aseme. Hapana. Askari wa Yesu anajua hizi ni nyakati zipi. Usubiri kuambiwa na mchungaji. Ukisubiri ndio utamlaumu. Utamlaumu, hajafanya hichi, hajafanya kile. Bwana Yesu asifiwe. Tunajiorganize, mziki hamna, oh, tuanze program ya kununua mziki haraka. Au ndo askari wa Yesu. Hatusubiri mchungaji atangaze, jamani tuanze kuchangisha mziki, tuanze. Hapana, tunajiorganize. Au ndo askari wa Yesu, wanajua nyakati, wanajua majira, wanajua. Mungu atusaidie. Kwenye Maombolezo, kama sijakosea, kwenye Maombolezo anasema hivi, ni vema mwanadamu aichukue nira yake wakati wa ujana. Ni vema wakati wa ujana. Wakati ni kitu muhimu. Nyakati uzijue, uzitambue kama askari wa Yesu. Wewe ni askari unayemfaa Yesu. Ukiyajua majira. Sehemu nyingine Kristo anasema hivi, kama mwenye nyumba angelijua wakati mwivi atakapokuja, angalikesha. Angalikesha. Angelijua kwamba wakati fulani mwivi atakuja kuvunja hii nyumba, angelikesha. Kujua nyakati kama askari wa Yesu. Tambua, sio mpaka tukwambie, sio tutangaze, hapana. Yaani hatuhitaji kukushawishi sana. Ukiona mtu unatumia nguvu kumshawishi, si askari wa Yesu. Si askari wa Yesu. Askari wa Yesu ashawishiwi, ni hapa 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 hapa, anaendelea. Ndio askari wa Yesu. Anajua huu ni wakati wa vita. Anajua nyakati alizonazo.
Mungu atusaidie. Kwa kama askari wa Yesu, fahamu nyakati, uwe na akili za kujua nyakati. Ukisoma Timotheo wa pili 7, Timotheo wa pili 2:7, Timotheo wa pili 2:7 anasema hivi: yafahamu sana haya nisemayo, kwa kuwa Bwana atakupa akili katika mambo yote. Paulo huyu anamwambia nani? Timotheo, anasema yafahamu sana haya ninayoyaongea, Bwana atakupa akili katika mambo yote. Kwa habari ya kanisa atakupa akili, atakupa tu, atakwambia mwanangu, angalia hapa, utaona tu kitu fulani kimepungua, nifanye kitu fulani kwa ajili ya Bwana. Utaangalia, angalia hapa chini, utaona oh, marumaru hamna, nifanye kitu kwa ajili ya Bwana. Mlango hamna, oh, nifanye kitu kwa ajili ya Bwana. Kwa sababu gani? Yafahamu sana haya nisemayo, kwa kuwa Mungu atakupa akili katika mambo yote, akili za kujua mambo, za kujua nyakati. Mimi nafurahi sana nikisikia watoto Mungu wanajiorganize. Jamani, wamama, wadada, mabinti, njoeni kikundi chetu cha maombi. Nafurahi. Nasema sijamsikia mchungaji akitangaza, lakini hawa ni wanajeshi wa Yesu. Wameitana, wanajua nini wanakifanya. Hawasubiri mchungaji atangaze kwamba jamani tuombe, tuombe, tuombe. Hawasubiri. Wanajua nyakati kwamba nyakati hizi takiwa tuombe. Roho Mtakatifu atembee kanisani. Yaani mtu akitia mguu ambaye ni mdhaifu, nguvu ya Mungu imguse. Kwamba ni wakati mpya, agano jipya, Mungu shuka na nguvu na uweza mahali hapa. Watu wanaojua nyakati. Mungu atusaidie. Mtu anayeanzia mwanzo anakuwa ni mpya siku zote, ana nguvu siku zote. Kwa tutambue tumeanza hivi, tuna nguvu, tuanze upya kwa nguvu. Yaani mgonjwa anaombewa anapona, unahakikisha anapona. Kwamba Mungu mgonjwa huyo anapona kwa jina la Yesu. Watu wanaojua nyakati. Sifa ya pili, wanajua yapi kanisa liyatende. Wana akili za kujua nini kifanyike. Askari wa Yesu ana akili ya kujua nini kifanyike, kitu gani kifanyike. Ukisoma Mambo ya Nyakati hiyo hiyo wa kwanza 12:32 hiyo hiyo unapoendelea, anawazungumzia watu ambao walimtembelea Daudi na kumfuata. Wanajua wayapasayo Israeli kuyatenda. Ndio Biblia inaniambia hivyo kwenye mstari huo. Wanajua kitu gani kanisa litende wakati huo. Si tu kujua nyakati, wanajua katika nyakati hizi kanisa lifanye kitu gani. Roho Mtakatifu atembee, kitu gani kimefichika sirini tukifanye, wanajua. Hao ndio askari wa Yesu. Mungu atusaidie. Hao ndio askari wa Yesu. Wanajua kwamba Mungu wakati huu tufanye kitu gani? Tuombe kwa kufunga au tuombe kawaida? Wanajua kitu gani kifanyike. Kujua nyakati tu haitoshi, kitu gani kifanyike pia. Hao ndio askari wa Yesu. Askari wa Yesu. Fahamu kabisa upo kwenye ufalme huu, uko vitani. Uko vitani. Mungu atusaidie. Nampenda sana Musa. Musa alikuwa ni mwanajeshi wa Mungu. Kuna wakati alipitia magumu, shida na matatizo. Bahari ya Shamu, alikuwa anajua nini kifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kwamba hapa, oh, I have to require the information from God. Natakiwa nipate taarifa kwa Mungu, nini kifanyike Bwana? Tumefika bahari ya Shamu, tufanye nini? Mungu atusaidie. Ndio maana natiwaga moyo sana na nyie watoto wa Mungu. Natiwaga moyo sana nikiwatazama hivi, natiwa moyo sana. Kwa sababu gani? Tulipokuwa pale kikao cha mwisho, tumeingia kwenye maombi, tumeomba Mungu, tumeomba Mungu, tumelia, tumelia, Mungu fanya njia, Mungu fanya njia, Mungu fanya njia, tukalia, tukalia, Mungu tutetee. Tukamaliza, tulijua Mungu labda atatutuliza, si ndio? Atatuliza kanisa, tutakaa sasa, tutastarehe, tutaabudu.
Mungu alipokuja, alikuja kwa staili nyingine tofauti, ambayo kama ikatuumiza, kumbe ndio anasema ndio nawatoa hivyo. Kama inatuumiza fulani, kumbe ndio nawatoa hivyo. Ndio majibu hayo. Akatutoa. Tukatoka na machozi, tukaja na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna mtu ambaye alimnong'oneza mwenzake, hayupo. Tumekaa tumetulia kimya, tunasikiliza kikao kimya, tunasikiliza wanaongea, wengine wanapiga kelele, tumekaa kimya tunasikiliza. Lakini kila mtu Roho Mtakatifu kashamsemesha, hapa sitarudi tena. Kuna Roho Mtakatifu alivyo. Kila mtu yani pale pale, hapa sitarudi tena. Kama mchungaji haendi kufungua huduma nyingine, mimi na hapa habari imekwisha. Wote, yani wote, yani sielewagi, yani nakaaga hivi, namfikiria Roho Mtakatifu na Mungu, hatukukaa kikao, hatujawahi kukaa kikao, hatujawahi kuitana, ila tumekaa pale kimya, kila mtu tap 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 na hivyo yani sirudi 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 sirudi. Kila mtu anajua sirudi mahali hapa. Kila mtu tumetoka pale, jamani fulani yuko wapi? Jamani fulani yuko wapi? Mimi sirudi, mimi sirudi, mimi sirudi, kila mtu sirudi, sirudi. Tunashangaa. Hao ndio askari wa Yesu, wanajua kitu gani wanakifanya kwa wakati gani. Wanajua, wanakuwa capable kuchukua information kwa Mungu. Nini kifanyike? Nini kifanyike ambacho ni sahihi na mapenzi ya Mungu. Hao ndio askari. Hao ndio watu wanamfahamu Kristo, ndio wanaomfaa Kristo. Mungu atusaidie. Ukisoma Zaburi 103 kama sijakosea, nimekiandika hichi kifungu na kipendaga sana. 103:7. Zaburi 103:7. Biblia inaniambia hivi, Mungu alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Unaona tofauti kubwa, tofauti kubwa. Musa alimjua Mungu, utendaji kazi wa nani aliujua, aliujua kwamba Mungu anafanya hivi, hata kama tutaumia, lakini huyu ni Mungu. Alizijua njia za Mungu, alizijua, alizifahamu. Wana wa Israeli walijua matendo tu, mkate, kwale, hivyo tu matendo. Ndio maana alikuwa ni walalamishi, wanakata tamaa mapema. Kwa sababu gani? Wanazijua, wanajua tu matendo, hawajui njia za Mungu. Musa alijua njia za Mungu kama askari wa Yesu. Ndio maana alikuwa anawadirect nini kifanyike. Kwa jamani, tulieni, tulieni, mtauona wokovu wa Bwana. Wa Misri mnawaona leo, hamtawaona tena, hamtawaona tena. Shida hizi hamtazipata tena. Tulieni, tulieni. Anajua nini kifanyike. Tulieni. Musa kiu kiu, anaambia tulieni, tulieni, tunaye Mungu, tunaye Mungu. Vyombo hakuna, tulieni, tulieni, vyombo vinakuja. Mambo hakuna, tulia, mambo vinakuja. Tulia, Bwana anafanya njia. Askari wa Yesu anajua nini kanisa litende kwa wakati gani. Huyo ndo askari wa Yesu. Pancho anafahamu Mungu